Hapa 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 baba. Alhamdulillah.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Tumefika salamu.
Jambo mama.
Karibu, karibu.
Aya, asante baba.
Karibu.
Aya, asante. Ampokee mgeni kule, mimi mwenyeji. Asante baba.
Haya, shukrani.
Aya, asante.
Haya.
Aya, safari njema bwana.
Haya.
Aya, haya.
Shikamoo. Marahaba.
Aya baba, shukrani.
Haya, shukrani baba.
Mungu akujalie uzeeke uwe kama mie. Safari ya 5,000 umenileta kwa buku. Ah, we mtoto una roho. Uzeeke uje kwa kama mie, uje kusaidiwa na wewe pia.
Karibuni.
Haya, asante.
Asante. Pole na safari.
Asante mwenzangu.
Asante sana. Karibuni ndani.
Haya, haya, mwelekeze mgeni.
Karibu mwanangu, karibu.
Haya, haya, haya.
Asante.
Haya. Hai. Kote kulikuwa kwepesi. Kutokea hapa kuingia ndani kumtambulisha ndio pagumu. Kuna mavumbi njiani, pua nyekundu. Haya jamani, habari za siku wanangu.
Salama tu baba. Shikamoo.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba, marahaba wote kwa mpigo. Unajua baba yenu napambana kuhakikisha hii familia inakuwa ya kitajiri. Si upendi umaskini. Nachukia sana asubuhi mkiamka mkinambia shikamoo baba, na mkimwamkia mama yenu mkimwambia shikamoo mama. Ni maisha ya kifakiri, maisha ya kifukara. Na wish one day mnaamka asubuhi mnanambia shikamoo daddy, shikamoo mami. Hizi ukiona unamwamkia baba yako shikamoo baba, ujue ni familia ya uchakavu. Shikamoo mama ni umasikini kwenye hiyo familia. Napambana baba yenu. Hamkupata elimu huko zamani kwenye magari ya njano, lakini walau ukubwani muweze kusema shikamoo daddy, shikamoo mami, I love you mami. Yaani umezaa mtoto hadi kaota ndevu uje kwamba I love you daddy. Ni masikini wa kutupwa. So that najua kila mtu nikimtazama katika wajihi wake wa sura, sura yake inasema kuna mtu ameongezeka katika familia. Je, ni nani? Mke wangu unajiuliza, je, ni nani? Nakupenda mke wangu. Mimi nimepika kwa wazungu kwenye mahoteli, na mapenzi ya kizungu. Kimpiga busu mama yenu fumbeni macho. Mengine hamtaki kuona. Sawa, ni hivi. Huyu binti anaitwa Kisoseji. Binti huyu simjui, hanijui. Wakati natoka huko mjini stendi ya train, alivamiwa na vijana wanne. Wakawa wanataka kumuibia simu pamoja na begi. Nikamuuliza, umetoka wapi usiku huu? Akaniambia, napambana sana, ni story ndefu. Lakini story hiyo mwanangu Shasha nilipewa baada ya kupigana na wale, na sio vijana wa kawaida, ni mabouncer. Nilipiga mmoja kibadanchi, nikamkata koo, nikapiga mwingine nikampiga scorpion, wakazimia. Nilipiga vijana wanne karate.
Wanne ni wengi hao.
Wanne baba. Nimecheza nao, yani danki danki hivi. Na medanki naye mtu akiingia na mchokonoa. Kuna mwingine akanifuata nikamvuta kwenye ukosi. Kuna mwingine alikuwa wa nyuma nikampiga dole.
Ah. Baba, la wapi?
La jicho. Nikamtovuga finga zile, nikamtofoa macho. Ndo nikaweza kupata nafasi ya kumchukua huyu binti. Alivyonielezea hadithi yake kwa kirefu, nikasema nitakulea kama mwanangu wa kukuzaa. Kwa hiyo mke wangu pamoja na familia tumeongeza mtu katika ukoo. Na hii ni kawaida yangu kuokota okota watu ambao siwajui walipotoka. Mimi ukiwa na shida na kuchukua na kusaidia, sitaki kujua umetokea wapi, umezaliwa wapi, wapi wapi, na kuokota na kuleta nyumbani. Unajua wamepita watu wengi hapa. Tumpokee.
Yaani manake ujue vipi? Baba ni ondoondo ujue.
Yaani kashamwalake apingwe yani.
Sio sipingi, ni mlezi wa wana. Nalea kila mtoto namlea. Mwanangu Ushasha.
Ndio baba.
Mwenzio huyu umpokee, umpe ushirikiano.
Sawa baba, ina shida.
Mkangu,
Rabeka mume wangu.
huyu binti ni sehemu ya familia. Muone kama mwanao mwenetu wa kumzaa. Tuishi naye kwa upendo. Kuna mtu anapinga hapo?
Haipingwi dadi.
Oya wazee, kuna mtu anapinga hapo?
Haipingwi dadi.
Kuna mtu anapinga?
Haipingwi dadi.
Ah, Swaiba hapa nimekuja mara mbili mbili. Katikati hapa nikawa sikuoni.
Hiyo mwaka jana au lini?
Mwaka jana Kabla mimi sijasafiri.
Ah, mimi sikuwepo. Mimi mwenyewe nilisafiri mbona? Mimi nilikuwa South Africa.
Ah, acha bwana.
Suntown ya mmoja. Ndio maana yake.
Umekaa muda gani?
Ah, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja Christmas tumekula wote hapa mzee.
Ndio mimi nimeondoka tarehe 26 mwaka jana.
Ya mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Ukurudi.
Mwezi wa kwanza tarehe 6.
Sasa ndio umekaa mwaka mmoja hiyo.
Sasa nimeondoka mwaka jana. Wewe vipi mwaka huu nimebadilisha South Africa.
Kwa hiyo 24 kuja 25 umekuta huko Ulaya.
Sasa haya sijakaa mwaka.
Ah, basi huu mkono hongera bwana, umefanikiwa.
Asante, asante.
Na mimi pia nimefanikiwa mwenzio.
Kwenye lipi?
Hapa ninavyozungumza nimeoa mke wa pili.
Acha utani wako.
Nakupa hiyo.
Chuma ukitoa hapa kijijini au sehemu gani?
Mjini huko nilipopeleka biashara yangu ya kuuza kondoo Jangwani.
Haya, umekipangia wapi?
Sijakipangia. Yaani nimerudi naye, niko naye hapa. Najiuliza na mwanzaje anzaje mke wangu kumwambia kwamba huyu mtoto nilomleta hapa nishamuoa.
Ina maana mkeo hajui?
Hajui yeye.
Kwanza umesema mtoto. Ina maana sio rika letu sasa.
Si vitoto vya 2000.
Msiba. Una balaa wewe.
Mmekipata kitoto kinanda kimenikuta na kibwisa, kitoto kimenielewa bwana. Cha 2000.
Vitoto vya 2000.
Kinapanda juu ya meza. Nilienda baa moja huko anacheza mapiano, kile kitoto kinavuta shisha mdomoni, kinatoa puani, masikioni, alafu anacheza anacheza, kuna sehemu mwili mzima unamtoka moshi. Cha 2000 hicho kinaitwa kisoseji kidugudugu.
Ndio. Baba umeoa.
Nimeoa ndugu yangu.
Sasa huyo mtoto ananovia mdogo mdogo hivi, umri unalingana na yule mtoto wako?
Ah, yule yenyewe mkubwa, sema sitaki ajue atamdharau mama yake. Mwadanganywa mbele mkubwa mkubwa.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Katika kosa kubwa ambalo mlifanya ni hilo hapo. Kwanza kutomwambia mama Galasa kwamba ule nikaa naye pale na maana ni mke mwenzio. Hilo ni kosa. Na kwa nini umeenda kuwa mtoto mdogo namna hiyo?
Ah, raha bwana, kanajua kufanya massage.
Au wapo kwa ajili ya pesa tu ndugu yangu. Inawezekana siku moja umeenda kwenye hiyo baa kwa matumizi yako hayo mtoto kikavutiwa. Umeona? Lakini mimi nakwambia utaugua ndani hapa watakukimbia.
Awezi, ananipenda bwana.
Anakupenda ina maana katoka mjini kweli kaja kuishi naye kijijini hapa.
Na naambia wa peke yangu, ananipenda mimi peke yangu.
Sasa fanya kila jitihada kamwambie mama Galasa. Kwa sababu hata dini ndio nataka kufanya hivyo. Dini inataka iwe hivyo. Dini inataka kabla hujaoa mwambie mkeo kwamba nataka niongeze mke wa pili. Na siku ya kuoa pia mwambie mkeo kwamba leo ndo tarehe yangu kwenda kuoa. Kama atakuwa na moyo atakwenda kusupport. Asipokuwa na moyo basi atakaa nyumbani. Na kwa sababu mtu yoyote yule pale au mwanamke yoyote hawezi kukubali kwamba mume wake aoe mke wa pili yeye afurahi. Ni wachache sana. Lakini hili linahitaji ujasiri wa hali ya juu. Kamwambie mkeo kwamba huyu mtoto uliokuwa naye hapa sio si mtoto wa kumuokota, sio ni nini, ni mke mwenzio. Hapo utakuwa umepata thawabu. Lakini katika hili unalolifanya hapa la kumficha mama Galasa unapata dhambi swahibangu. Vitoto vya 2000 si ndio? Hiyo lazima ucheze nazo mbali. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, ushauri wangu, mwambie mkeo.
Pagumu hapo.
Mwanangu, nimekuita huku. Tuko wawili tu. Nachotaka kujua, mume wangu kaniambia kwamba wewe amekukota kwenye kituo cha treni. Je, kweli si kweli?
Kweli.
Kweli eh? Na kaniambia kwamba wewe ni yatima. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kweli? Sasa sikiliza. Sisi binadamu unavyokaa hapa bila kujua wewe unatokea wapi itakuwa sio vizuri. Nimekuita hapa nataka uniambie kwenu wapi, wazazi wako wako wapi na unakaa kijiji gani, ili tuweze kukaa na wewe hapa tukijua kwamba wewe unatokea sehemu fulani. Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Sisi binadamu tunayeyuka ghafla tu. Nitakupeleka wapi mwanangu? Kwa hiyo utakaponiambia ndio nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Unatokea wapi? Mbona unijibu? Eh? Kwenu wapi?
We mama we. Nataka nyingi na saba upata mingi misiba. Umeniuliza maswali mawili, nimekujibu vizuri kama ulivyotaka mwenyewe. Sasa huku unapoendelea kuniuliza maswali, unavyoendelea kuniojoji maswali, tutakuja tukosane. Kwanza sasa hivi hapa, naomba wewe mwanzo na mwisho mimi kuulizwa maswali katika hii nyumba. Sio wewe tu, hadi hao wengine waliokuwepo humo ndani. Sitaki mniulize maswali, sitaki kufuatiliwa na mtu. Na kama utakuwa na uhitaji wa kunijua sana mimi, basi muulize mumeo. Atakwambia kila kitu kuhusu mimi. Nadhani umenielewa.
Mungu wangu. Yamekuwa hayo.
Kaka,
Naam.
binafsi mimi sijapendezwa na maamuzi ya mzee. Yaani sijapenda kabisa yani. Kwa sababu najua kisheria hayuko sawa. Japokuwa kibinadamu kila mtu anaruhusiwa kutoa msaada ule ambao anaweza kuumudu. Lakini kisheria sio. Sababu ni kwamba lolote likitokea baya kwa ule mtoto, serikali haiwezi kumuelewa mzee kwamba alikuwa na lengo la kutoa msaada kwake. Hivi mfano buu kadondoka kafa, tutampeleka wapi? Haya ndio ndugu zake wakaenda kushtaki mwanao kapotea, alafu taarifa zikatoka kwamba kafariki kwenye familia yetu sisi. Unafikiri mimi na wewe na mzee au familia yetu yote toka katika hali gani ndugu yangu?
Unajua nikwambia kitu kimoja. Mzee ni kweli amekosea, lakini pia baba anatuona sisi kama watoto zake labda hatuna msaada na yeye au hatuna maarifa makubwa ya kumshauri yeye. Kwa sababu kabla hajamchukua yule mtoto, si angepiga hata simu. Jamani, mi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na sisi angetusikiliza. Lakini amechukua maamuzi tu magumu ya kumchukua mtoto wa watu na kumleta hapa nyumbani. Afu pia hata familia yake haijui. Haijui familia yake. Sasa unamchukua mtu amepata matatizo unampeleka wapi? Ukoo wake hujui, chanzo chake ukijui, familia yake hujui. Amjui hata mtu mmoja pale. Anaambia tukamuokota. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja. Yaani hili swala inabidi tulifuatilie sana kwa kina. Na ikiwezekana pia hebu tukae chini na baba tumuulize shida nini? Mbona anachukua maamuzi magumu tena kwake mwenyewe? Kwa sababu itapotokea sio yeye, ni sisi sasa. Yule hata kienda polisi sasa hivi, si ndio?
Galasa.
Sisi ndio tutakuwa tunahangaika mahakamani na vikapu vya chakula. Sisi tutakuwa tunahangaika kwenda mapolisi. Sisi, sio yeye.
Galasa. Yaani unaongea kitu ambacho hujakitafakari. Hivi wewe mzee wetu anashaurika? Yule na uhakika hata kama ikitokea sasa hivi tukumuita kikao kwamba tunataka tuzungumze naye, hawezi kuja hicho kikao, hawezi kutusikiliza hata kidogo. Baba hawezi kutusikiliza, maamuzi yake ni sheria, ni rula. Anataka yeye analolisema yeye, sisi tufate, tutii tu basi. Yaani aliloamua hili hapa, yani hapa mpaka anamleta hapa ujue hata mama mwenyewe hana kauli ya kumshauri. Sasa kama mama mwenyewe hawezi kumshauri mzee akamsikiliza, wewe utaweza kumshauri wewe?
Basi haba niseme kitu kimoja tu ndugu yangu. Muda ndo tutakaongea. Tukae tusubiri. Kila kitu kina muda, kila kitu kina wakati. Sababu hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Tukae tusubiri. Nini kitatokea?
Mama, ndio ilivyotokea hivyo.
Ndio nilivyokuambia, ndio hayo hayo mwanangu. Mtoto kaninyodoa. Mtoto kanidharau. Nakwambia kanidharau, kanipandisha kuanzia chini mpaka juu. Mtoto hana adabu hata kidogo. Nimebakia nipo hoi. Jasho la kwapa linanivuja, natetemeka mimi mwenyewe.
Maneno alikuwa ananiambia yule mtoto, sikutegemea kama ataongea maneno kama yale.
Yaani mama, yule binti tangu ule muda aloletwa na baba kutambulishwa, niligundua tu kuwa hana adabu. Maana kuna muda tulitazamana macho kwa macho, ilo jicho alonikata. Kiufupi yule binti akiendelea kuwa hapa, mengi yatatokea. Kiukweli baba anatukosea sana, na anakukosea wewe mama yangu.
Sina la kusema kwa jinsi alivyonifedhesha. Acha tu.
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Jamani, mambo yasiwe mengi. Kuna muda lazima tuishi kwa mifano. Mnamfahamu punda?
Ndio tunamfahamu.
Punda mnamfahamu?
Ndio.
Mnaijua haiba yake, haiba ya punda?
Hapana.
Ateke.
Mtafute kwa muda wako. Mnamfahamu mbuzi?
Ndio tunamfahamu.
Ule mkia wake mnaufahamu?
Ndio.
Ndio.
Sasa ule mkia wa mbuzi hauna faida kwa mbuzi wala kwa mfugaji wala kwa mpika supu. Kwamba ununue mbuzi useme mkia wake utaupika supu, haukupi faida yoyote. Hata huyo mbuzi mwenyewe analalamika, ule mkia haumtoshi hata kufukuzia nzi.
Sasa baba, unaongea yote lakini ni point ni nini?
Pointi. Mnamfahamu kasuku?
Ndiyo tunamfahamu.
Mnamfahamu tausi?
Ndio.
Tausi alivyo ana manyoya. Mungu kamjalia manyoya. Akiwa wa kike au wa kiume huwezi kuwatofautisha. Wote wana mkia mrefu wenye kupendeza, rangi nzuri, vidoti vizuri. Lakini ukitaka kujua kwamba tausi huyu ni wa kike au wa kiume, pindi akiwa tausi na mkewe watakapopita maskani kwa masela, watu wakiwatisha hivi, yule tausi wa kiume ukimfanya we, ananyanyua ule mkia wake na kuonyesha marembo aliyojaliwa, bila kusahau kuwa zeshen kaiacha nje.
Sasa baba, wewe una maana gani historia?
Aha, maana yangu kwa hivi, mnamfahamu kisoseji?
Hatumfahamu.
Hatumfahamu.
Mnamfahamu huyu?
Mama
Tunamfahamu.
Nani wenu?
mama yetu.
Ni mama yetu.
Haya, sisi ni dini gani?
Uislamu.
Waislamu.
Waislamu.
Dini yetu tumeruhusiwa kuoa wake wangapi?
Wanne.
Wanne.
Mimi na wake wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Huyu ni wa pili.
Unasemaje mzee?
Nasema hivi, huyu mnaomuona hapa ni mke wangu wa pili. Bwana mwenzako huyu atakusaidia changamoto.
Mama, mama, mama. Mama.
Mama, baba, mama.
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 Mama eti mgango wewe acha uvu wako wa kijinga huo.
Mzee.
Mka
Mama.
amburesi.
Baba nini hiyo lakini? Ni aibu gani ambayo umeamua kuileta kwenye familia mzee wangu? Haya, sisi watoto wako tunajifunza nini kupitia wewe wakati wewe ndio kiongozi wa familia, tunataka tujifunze kupitia kwako. Mambo gani unakuja kufanya haya? Tunatiana aibu, tunazalishana kila sehemu tunapita sasa hivi tunanyosha vidole watoto wa Mkojani hivi na hivi na hivi baba. Kwa unafanya vitu vya ajabu, hata mimi mwenyewe mwanao siwezi kufanya vitu kama hivyo mzee wangu.
Oya, twendeni kwenye pointi basi wazee. Nini shida hapa? Ni nini?
Sio pointi mzee wangu, sawa bwana? Hebu nisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Kuna vitu unazingua, sawa?
Kama kipi?
Wewe hivi wewe yule kijana si ni mdogo yule kwako wewe? Alafu angalia mwanao sasa, si ndio?
Aha.
Ana miaka mingapi? Amezaliwa 99. Yule mtoto 2000. Unaweza kutabisha sisi ndio tumuite mama yule kweli?
Kaka sio 2000 na 2005 kale katoto kadogo kale.
Oya nyinyi, aliyopendwa na baba yenu ndo mama yenu huyu.
Kwa hiyo tena muita yule mama.
Yaani wewe hujui mimi yule anatuliza vipi kumbato la roho yangu.
Ah, umelogwa wewe mzee.
Unapotia maneno unanikosea adabu. Tena ni utovu wa nidhamu sijai kuona katika dunia toka imeumbwa. Nimesema huyu mama yenu mtamuita mama kuanzia leo, mnaingilia mambo ya ukewenza shubasteti.
Sio si basi bwana faza bwana. Mimi umri wangu kama yule mama yule.
Yaani kama laana mzee tuipate kwa sababu ya hili, sawa?
Mnapata lana kwa sababu babako akikwambia mama yako huyu ni mama yako.
Sawa, acha tupate. Ah, mimi siwezi kukubali kumuita mama hata siku moja bwana.
Sawa Mbembe. Sawa Mbembe.
Uwezi, unasemaje wewe? Kwa sababu ya urefu unasemaje? Huwezi kumuita mama.
Sio hivyo bwana.
Yaani mimi unanipangia wewe mwanamke wa kuoa.
Sikilizeni, nyie bado vijana wadogo, hamjui nini maana ya mapenzi. Mmewahi kuotaota mandevu kwa sababu ya kula kula machipsi na mapopcorni, mmebarehe haraka, bado wadogo, enzi zetu nyie bado. Kwa hiyo hakuna hata mmoja hapa ambaye amewahi kuoa. Hamjui sisi kwenye ndoa chumbani tunapitia changamoto gani. Mkiwa wakubwa mtaelewa kwa nini baba yenu nimeoa kitoto cha 2000.
Wewe unaongea, unajua mama sasa hivi yuko wapi? Mama sasa hivi kazimia, yuko hospitalini. Wewe unaongea, unajiachia, unaongea unayoyajua. Ufikiri kuhusu mama.
Wivu, wivu, wivu mama, wivu. Na leo sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo. Yani leo sicheki na wowote katika hili. Alafu msichojua, mkitaka kujua mama yenu hataki kukubaliana na ukweli tukiwa chumbani. Ah, mambo sasa nawaambia nyinyi si wanaume zangu, si mmetaka mniamwage hadharani? Aya, namwaga basi. Mama yenu na uzee wote ule anasema mimi nijiite chibaba yeye chimama. Kuna muda mama yenu ananunua vinguo vile vya kuogelea bichi, kinguo kina vinyozi. Jamani, nitaongea mambo mazito. Mama yenu anataka nimpeleke swimming.
Baba,
Ana swimming cost.
kuwa na huruma mzee wangu.
Toka bwana wewe. Mama yenu huyo jamani. Ame kisoseji nyie wenyewe. Ah, mama yenu.
Mume wangu, habibi wangu, twende pembeni tukaongee.
Hamna shida, kipenzi cha roho yangu, lazizi nyonga mkalia ini habibi huba jua kali. Nye mama yenu mmemwamkia nye? We mabangi, mama yenu mmemwamkia? Bibi wangu. Nenda pale we kama ni Vanessa, mimi ni Rotimi yule jamaa wa huko Ulaya.
Basi usichelewe.
Sichelewi mami. I love you so much. 50 50 100. Ah, kitoto uje kautia katika mfuko wa rambo alafu utulii upo kama maini unapukutika pukutika hivi, atantoa roho huyu kwa raha zake.
Haiko sawa hii mzee.
Eh? Sio kujisahau wazee, tumefunga kikao, mama yenu kaniita pale.
Unajisahau bwana.
Tumefunga kikao. Kama mnataka tubwage tubwage tubaridi.
Sio kubwaga hivi wewe kuja nalo.
Tubwage sasa.
Wewe kuja nalo time sasa hivi.
Wewe toka bwana wewe.
Wewe kuja nalo time.
Toka zako bwana.
Wewe ushakata kamba mzee.
Huu uchafu mwanangu kwenye familia, huu ni uchafu tunaletewa sasa hivi. Alafu bado tutalalamika mitoto yako haifanikiwi. Si ndio laana zinatoka kwa wazee?
Twenzetu hospitali baba.
Baridi basi.
Hamna kitu.
Nye, tokeni hapo, achani kunidiscuss discuss hapo.
Ah, unaona.
Na abe mke wangu.
We mzee, nilichokuitia hapa ni kitu hiki kimoja. Maana pale kwako nishaona kama mimi vile nina hatari ya kufa. Pale mimi muda wote saa yote napoteza maisha. Kwa hiyo naomba unitafutie sehemu mimi nikakae. Pale kwako mimi siwezi tena kuishi. Siwezi kabisa. Umemwambia tu mimi kama ni mkeo amezimia. Haya, mara vikao. Huku unafikiri hivi ninavyoendelea kuishi unafikiri unanitengenezea mimi picha gani?
Hebu tulia basi kipenzi changu bwana. Kisoseji nini shida? Haya mambo yanaenda taratibu. Nilikwambia kwamba kuna mke mkubwa. Ili kuuliza unaweza ukewenza ukasema unauweza. Sasa ndo kwanza siku ya kwanza unataka nijute kuoa cha 2000.
Mkojani, Mkojani, Mkojani. Mimi sishindi kukaa na yule mtu mzima ovyo. Sijui unanielewa?
Ni ovyo kweli yule.
Ehe, mimi ukiweza na uweza tena nilikuwa ninautaka. Na ndio maana nikaja tena kwa marefu na marefu na mapana. Sijui unanielewa? Lakini yule mke wako kaba stama na hana.
Naelewa.
Sasa naomba pale unihamishe, asije akafa yule mzee mimi nikaenda jela. Mawili. Unihamishe pale nikakata katika chumba cha kiza. Au unipe nauli nirudi zetu.
Urudi vipi wakati penzi paja mchawi tia neno usutwe ndo limeanza leo, afu nitoe nauli urudi vipi sasa naye bwana wewe? Wewe ni mbona unapenda kunipagawisha wewe? Kwani unaniweka juu bwana?
Sasa hapo ndo nimekupa machaguo haya.
Mawili.
Kama utahitaji mimi niendelee kukaa pale na yule mtu mzima ovyo alokuboka na losheni.
Kajichubua sana
Ehe, kama yule unahitaji kabisa mimi nikae naye pale, basi ni heri mimi ukanipa hela nirudi nyumbani.
Na kama unanipenda mimi kisoseji wako, tulizo la moyo wako, basi ni bora ukanipangie chumba changu nikae kwa mahaba na matashtiti.
Sikia. Haya. Nakupenda. Chamwanya mwenzangu, nakupenda.
Kwa nini sijidai na mume wangu penzi jipya hili?
Ayo kwanza nitekenye kwanza.
Hayo ndo mambo.
Tena ai. Jamani haya haya. Wewe kwa jinsi unavyonitumbuiza umepata chumba chako.
Wanangu, bora mimi niondoke. Kitendo chonifanyia baba yenu mimi sijakipenda. Ananifedhesha. Kitoto gani kile cha kukioa? Sikanifedhesha mimi. Maisha gani haya tunaishi? Bora niondoke nikatafute maisha yangu mengine. Sitaki na kusikiza la nani wala la nani. Mimi naondoka. Nimeshindwa kuishi na yeye.
Bwana mama usiondoke. Hasa kwa kosa la baba tu ndo tuachisiwa nao. Kagalasa kama basi ongeni na mama asiondoke.
Alafu mama, hebu kitu kimoja kwamba tambua kwamba sisi ni wanao. Alafu kabla hujafanya maamuzi yote yale, hebu basi usimfikirie mwingine zaidi ya wanao sisi ambao sisi pia tunakufikiria wewe. Hivi mamangu, wewe hapo ulipo ni wa kuhangaishwa na maamuzi ya baba. Yeye kama kuamua njia yake ambayo anaona kwake ni sahihi, mwache. Lakini wewe hebu tuangalie sisi. Galasa na uwezo, mimi na uwezo, tuna nguvu. Tunaweza tukapambana kivyovyote vile mama, ukaishi hapa vizuri kwa kutegemea sisi wanao na sio baba. Mama, nikiwepo mimi, akiwepo kakaangu hapa. Wewe unaweza ukala unachotaka, unaweza ukavaa unachopenda, na unaweza ukaishi maisha yote ambayo utachagua wewe, kwa sababu nguzo yako bado hujaipoteza. Nguzo yako ni sisi wanao. Hasa maamuzi ya baba kama ni ya kipumbavu ndio tuhukumu sisi mama, tukae mbali naye kwa sababu ya maamuzi ya mzee. Hebu tufikirie sisi bana. Yeye kama kwenda huko na njia zake alizozichagua yeye, mwache mama. Tafadhali sana mamangu, hebu usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Kitendo alichofanya baba yenu kwa kweli sio kizuri. Tena sio kizuri kabisa.
Mama, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. We mama ni nyanizee. Umekwepa mishale mingapi mama? Baba alikuacha kipindi mjamzito, wewe upo na huyu tumboni na ukaweza kusurvive mama. Leo uondoke kwa sababu ya mtoto mdogo. Eh? Hebu tuangalie sisi familia yako na tuache huku na tuachia vipi? Sasa hivi ni wakati wa kuangalia familia yako, sio kumwangalia yeye. Unaondoka na susa nyumba yako mama. Eh? Unaacha mji wako kweli kwa sababu ya mtoto mdogo? Mama, mtoto mdogo kutoka kwenye mji wako ambao umeujenga wewe mwenyewe kwa nguvu zote. Wewe ni malkia wa nguvu mama. Eh? Hebu pambana kwa hili. Hili ni dogo sana. Umepambana na makubwa mama yangu. Baba akasha kunyanyasa wewe kipindi mjamzito, mimba ya shaa.
Baba yenu ananitesa sana. Tena ananifedhehesha.
Mama, hebu naomba ingia ndani nikapumzike.
Cha mchukue mama ndeni ndani.
Mpeleke na mama ndani nikapumzike.
Twende mama bwana, usiondoke kwa ajili yangu pia.
Unataka kuacha mji wako kwa sababu ya mjinga mjinga tu mama yangu. Eh? Uliotengeneza wewe mwenyewe. Aje kuchukua mtoto mdogo akae, atumiliki sisi, kweli? Unajua anachokifanya mama sasa hivi, sawa bwana? Yaani kama timu ambayo imefungwa ugenini na ikafungwa nyumbani.
Wewe mzee, niko kwenye banda huku.
Wewe bwana. Wewe wale kuku wote umewala kwa sababu ya uroho.
Eh? Sasa wewe katika watu ambao wanatakiwa wasiongee, wewe ni mmoja wapo. Hutakiwi kuongea hata kidogo.
Kuku umewamaliza wewe.
Kipindi nina kuku hapo, ulikuwa unakuja na draft lako asubuhi tu. Unacheza draft tu. Kuku asiugue kidogo, unasema tuchinje. Si ndio wewe?
Wewe una uchu.
Mm.
Wewe sikia nikwambie bwana, haya mambo ya kufuga waachie wenzetu wa Masai huko, Wasukuma, watu wakandaziwa. We mtu wa pwani kufuga uwezi, una uchu.
Mm.
Asubuhi unataka kula chapati za nazi na mchuzi. Unaniambia chinja kuku nipikie rosi, mimi nilikuwa nakutazama.
Eh.
Naona hapa huyu atoboi huyu. Umebakiza banda lakini.
Banda ninalo natambana sasa kufagia fagia hapo.
Sasa unaweka nini huyo?
Banda. Tano na video.
Amna likodishe kwa watu wa imani ile. Ili lilivyo kuna watu ukiwapa ile.
Wakianza nalo.
Wakianza nalo baada ya mwaka hapo unakuta maprado hapa wanauza maji yao, wanauza mafuta ya bahati kama hivi.
Eh.
Mimi nitakuletea watu.
Ah, imani kikolea unapauza hapa sitaki.
Bwana, bwana mimi nimekuja.
Ehe. Vipi kwanza tangu jana?
Salama bwana.
Eh.
Bwana nimefanikiwa kumpangia yule binti kitoto cha 2000.
Safi. Hilo ndio nakupongeza. Kwenye hilo sasa nakupongeza. Hapo sasa Umeingia kwenye imani.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwanza unampunguzia kadhia bi mkubwa. Unajua tena akishajua tena kwamba umekatoka na wewe mbali, alafu sasa una bi mdogo yuko pale, si na nini, unajua mambo ya wivu tena jamani. Lakini kwa sababu iko mbali kidogo, mimi nadhani mambo yatakuwa sawa.
Sawa sawa.
Hey.
Basi hilo ndio kubwa, nikasema nikupe taarifa bwana, usije ukaona kama ushauri wako sijaufanyia kazi.
Hapo umenifurahisha. Sasa nataka nikushauri kitu kingine. Sasa umeona umempangia yeye, si ndio? Haya, swala la zamu.
Zamu sasa hapa jamani, mtu nimezaa naye watoto watatu, mtu tumekaa miaka zaidi ya 30, kuna zamu gani tena hapo? Mimi nakaa kule kupya, yeye atulie tu pale, alele watoto wajukuu wapumzike.
Shehe, dini haisemi hivyo. Shehe wangu nikwambia kabisa, kwa sababu umeamua kuoa wake wawili, basi kama unalala huku siku mbili na huku siku mbili, zamu inatakiwa iwe sawa kwa sawa.
Sasa nimemchoka bana.
Lazima uje, yani hiyo lazima. Yani hiyo umechoka nini? Acha ujinga wako.
Nimemchoka yule kashazeeka.
Yaani umepata vijisenti kidogo tu ndugu yangu, ushaanza sasa ikitoa 2000 kinakupeleka.
Hapa si tunaongea kiume.
Ndio, lakini sasa hapana.
Sasa kule ndo kuna heka heka, yani taprashi zote zipo kule bwana. Mimi nimemchoka yule mama.
Unapata dhambi kwenye hili dhambi shebangu. Kwenye hili shebangu unapata dhambi. Jaribu kunyoosha, fanya zamu tu iwe sawa. Umesikia? Na sio zamu tu, hata mahitaji. Kama huku unapeleka kilo 1 sukari kwa bi mdogo, huku kwa sababu kuna familia peleka kilo 2. Ndio inavyotakiwa hivyo. Zamu kwa zamu. Huku doti moja ya kanga, huku doti 2 kwa sababu pia kuna watoto wako wa kike. Ni hivyo. Lazima mizani iende sawa. Na kwa sababu huku kuna familia kidogo, basi ukizidisha sio mbaya. Umesikia? Zamu huku zamu huku ndio inavyotakiwa shehe wangu. Hapo utaona kabisa hii ndoa sasa unaifaidi. Lakini huyu huku huyu bado mbichi, damu inachemka. Najijua sisi.
Wewe ukui wewe bwana, mjinga kweli wewe.
Sasa wangu, lakini unanishawishi.
Mimi nataka siku kakaone tu.
Unanishawishi.
Yaani nataka ukaone tu live ndo utaamini kwa nini kama nichanganya.
Kama kupiga michanganyo nini?
Bana kale acha bana, kale katoto bana wewe bana.
Wewe bwana, hapana bwana. Hapo hakuna ndoa. Wewe I see hiyo. Wewe nilijua tunalisa huko tunakuchanganya. Wacha mchanganya mzee mwenzangu. Nyumba nzuri. Sasa hapa umenunua umepanga?
Hapa nimepanga. Ila niko mbioni, kuna uwanja unauzwa huko, nataka niununue, nimtengenezee kiji apartment. Kwa sababu kanambia hataki kuzaa na mimi mpaka nimjengee, alafu ule uwanja kaniambia nimwandike jina lake.
Sasa huo mtego mzee mwenzangu. Hapo unakwama. Umesikia? Zaa naye kwanza. Baadaye ndio kishazaa naye ndio unaweza kumtengenezea nyumba. Sio kashapanga bwana, sema nyumba nzuri tu hapa. Nyumba nzuri hapa. Wao watoto wa mjini ndugu yangu hao. Akikukimbia.
Hawezi kunikimbia, ananipenda. Haya ndio roho yake.
Watoto wa mjini hao ndugu yangu.
Ana mtoto mjini wapi mimi mjanja mmemzidi maarifa?
Mjanja kwende lipi ndugu yangu?
Kwani mambo yangu tu ya ujanja ujanja.
Bwana, haya sikia. Fanya mpango sasa basi mimi atoke nimuone.
Na natoka usi unapikiwa ndani vyakula huko.
Mume wangu kipenzi, mahabuba, mambo.
Mke wangu.
Wewe niamkie wewe.
Wewe akwambie kitu gani?
Nini? Mtoto mdogo kwangu mimi huyu.
So mtoto mdogo mkubwa mwenzetu, mimi mke wangu wewe si shemeji yako. Anakuaje mtoto mdogo?
Mume wangu usibwate, utaumia.
Bwana huyu ndo
Umekuisha hiyo. Hii utakuwa swaiba. Kwa hiyo sasa kuhusu swala la chakula mimi nataka nile kidogo nikula simu na kimbie.
Ati chakula tayari au?
Mume wangu, chakula bado. Si unajua hizi nywele na siku ya tatu leo zipo kichwani. Kwa hiyo nataka niende kwanza saluni nikabadilishe nywele, nikatengeneze kucha.
Haki yako.
Ndio.
Basi we tule pipi bana.
Hizo anazijua kazi yake.
Kula.
Hawa watoto wa Dar es Salaam hao. Wewe Dar es Salaam sehemu gani?
Tabata pale kitambaa cheupe kwa nyuma ndo ana mageto yao hao. Nimemkuta pale pale. Kanionyesha hadi kwao kabisa, mtaa ule wa nyuma tu ile baa.
Kwao kwenye mageto yao.
Hayo mageto yao ndo nilipomchukua huko.
Hai utoboi. Hey. Shemeji Tabata mwenyeji sana pale.
Sana tu.
Mja nao ule.
Kale shehe kumuona.
Hebu bana. Hebu bana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Basi wewe nani wewe sikia sasa, wewe nisubiri wewe tunaondoka wote hapa.
Ngoja nikaongenea nusu saa tu afu natoka tena. Ngoja nikajichangamshe.
Hebu acha ujinga wako, mimi nikuache.
Kidogo bwana.
Mimi hapa
Bwana. Wewe bwana subiri bwana, si tunaondoka wote chapo.
yaani ungie ndani.
Afu nisubirie kidogo hapa. Kidogo.
Unajua unajilemaza. Mimi nakwambia unajilemaza.
Kidogo. Acha bwana.
Acha ujinga wako bwana.
Wewe ndio mjinga bwana wewe ni mtu mzima mwenzangu bwana. Twende bwana.
Nibebe basi.
Haya bwana. Sikiliza.
Au itoka hapa. Tole uchizi wewe.
Kepesi. Kepesi kweli. Yaani hapa si
Mume wangu angalia usianguke hapo.
Mkojani.
na kweli sasa ndo najiuliza napandaje?
Mkojani miguu mibovu hiyo. Anakuvunja wewe.
Mshushe basi.
Mkushia ni kitu gani bwana wewe? Mbona unajiendekeza mshikaji wangu? Unajua unajitoa akili wewe.
Wewe usiondoke basi, tunaondoka wote dakika 10 nyingi.
Mungu wangu. Mungu aniepushe na hizi laana jamani.
Yaani ni hivi, hata unune mke wangu haitakusaidia kitu chochote zaidi zaidi unatafuta kwenda motoni, kwa sababu jambo ambalo nimeliamua ni jambo la imani. Hapa nimekuitisha shura hii kwa ajili ya kuweka kitu kidogo tu, maswala mazima ya zamu. Zamu inaanza leo, naenda kulala kule kwa bi mdogo kule siku 2, huku siku 2. Nikiwa kule sitaki kupigiwa simu, sitaki kuambiwa chochote. Yaani sijui mtoto kameza shoka, sijui kaeka goroli, sijui kafanyaje. Sitaki kujua maswala yoyote yanayohusika hapa. Hivyo basi ni jukumu lako kuipokea hiyo hali, kwa sababu tayari kuna wake wawili. Umenielewa wewe?
Nisikilize wewe. Na kwa unaongea ongea tu. Upumbavu wako mimi sitaki. Tena sitaki kabisa. Kama wewe umeamua hivyo, fanya wewe unavyotaka.
Na sio
Fanya wewe, sitaki kabisa uniendelee ujinga ujinga wako hapa.
ni jambo la dini hili, wala haina haja ya kupiga kelele. Mimi nimeamua kufata dini yangu, imeniruhusu.
Muone dini gani uliokuwa nayo wewe? Mara ya mwisho kwenda msikitini wewe lini? Unaongea ongea ujinga tu hapa. Unavyofanya unafanya vizuri hivyo. Nakuuliza hivi, mara ya mwisho lini kwenda msikitini wewe?
Sio swala la mimi kwenda msikitini mpaka nitangaze kwa kila mtu kwamba ndo naenda jamani, ndo naenda.
Huo ndio unafiki wenyewe huo. Huo ndio unafiki. Sasa nakwambia hivi, wewe umeamua, fanya unalofanya. Sikuulizi wala sikugusi chochote. Wewe si ndio umeamua hivyo? Fanya unalofanya. Hapo tuone.
Hata najali basi. Mimi nishaoa. Watu wanasema baadaye atazoea tu. Huu ni mwanzo. Sasa wazee, kazi yenyewe ni hapa. Tushafika kazini. Unaona eneo hili? Ulinzi wenu utaanzia hapo mpaka hapa. Kazi hii ya ulinzi niliyoisema, mtalinda hii nyumba humo ndani kuna mali pamoja na mtu. Lakini kazi hii pia haina malipo.
Sasa baba, umeona wapi kuna kazi ambayo haina malipo? Kuna kazi ambayo haina malipo kweli jamani? Kazi lazima upate malipo. Na mwenyewe unaona tunakaa nyumbani kila kitu tukuombe wewe.
Mimi sifanyi kwanza. Kama kazi haina malipo mimi sifanyi. Umri huu mimi sasa hivi nataka niwe na familia yangu. Sasa nafanya kazi ya kujitolea mpaka lini mzee? Umenipeleka kwenye kiwanda ukaniambia nijitolee, wataona CV zangu, nitaajiriwa. Huu mwaka wangapi?
Wewe, yani hivi wazee, msinibishie basi.
Tatizo sio kubishia.
Siwezi kuwalipa mie pesa kwa sababu mimi ndo bosi wa hii kazi. Yaani kuwatuma nyinyi niwalipe?
Ina maana mzee unapenda ile sabuni tunakuomba yeye.
Nijibu mie kukutuma wewe nikulipe? Mie baba yako nilokuzaa nikikutuma nikulipe? Ungeuliza humo ndani tunamlinda nani?
Ah, tunamlinda nani father?
Mama yenu mdogo nimempangia humu. Kwa hiyo kazi yake ni kumlinda huyu mama yenu.
Unaelewa?
Tumeelewana wazee? Na sharti kubwa la kuzingatia, hakuna mtu kuingia ndani. Mtakaa nje hapo au hapa. Mama yenu asitoke.
La pili, mtapeana shifti. Atakayeingia asubuhi atashinda mpaka jioni, wa jioni atatoka asubuhi. Mtapokezana wenyewe mtakavyojipangia. Sitaki swali, sitaki jibu. Tuingie ndani niwaonyeshe maeneo ya kazi.
Mzee uko jiamini rafiki yangu. Anatumia sana mabavu. Ila yani sio dada.
Mie dada. Mie dada yani.
Sina maana dada.
Kumbe wewe uhuni wako huo wa kujifanya kwamba mtoto mtundu mtoto mtundu anaweza kuuzima moto kwa na ujua huo.
Uvumilivu sawa.
Baba hajakosea.
Ndani bwana. Unaweza kuniita mimi dada eh? Yaani hapa kwangu, lakini kwa maisha ninayoishi nakuwa kama mgeni. Yaani mji wako lakini unaogopa kuingia kwa kichwa kichwa. Sijui yupo huyu nduri. Toka huko kwa furaha, ukifika hapa ni heka heka tu. Kawangu. Kawangu. Baby. Wenyewe. Eti wenyewe tena. Mnajifungia milango ya nini mchana? Kuna nani humo ndani mpaka milango inafungwa asubuhi yote hii? Saa 6 hizi za asubuhi. Mlango unafungwa. Kuna kitu gani ambacho kinaibiwa mpaka mnajifungia milango? Ah, kuna habari gani hapa?
Sijaziandika.
Au majibu yako ya kunijibujibu ujeuri hayo ndio yanafanya hapa napachukia hapa.
Kama unapachukia hapa, kimekuleta nini?
Mji wangu alafu unaniambia kimenileta nini? Nakuja muda wowote ninaojisikia kuja nakuja. Hakuna cha kuniuliza kimenileta nini hapa. Nipishe niingie ndani nikapumzike. Zamu ya leo hapa. Huko nishamaliza mambo yangu ya zamu leo ni hapa.
Naona unijui au umenisahau. Nenda huko huko. Sina zamu na mtu. Na nishakwambia. Umenisikia sijui? Hapa uingi ndani.
He? Hapa siingii ndani kwangu, siingii. Hapa ni nyumbani kwangu alafu unaniambia ndani siingii. Hii sijai kuona. Hii ni nini mdau huyu? Ha?
Wewe utakuwa wake wawili. Nenda.
Unamjua chura?
Utajua wewe.
Chura unamjua chura?
Utajua wewe.
Ukimpiga teke umemwongezea safari. Yaani hapo ulichokifanya, chura yuko hapa, umempiga teke. Mimi naenda yani. Hela kula nitatuma kwa lipa namba. Tafuta lipa namba wewe.
Hata haya ana. Na bado atakushinda sana.
Vipi mama? Kulikoni mbona itikadi? Wapi saizi mama yangu?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Nakuuliza mimi kama mlinzi nimekuwa hapa na baba. Saizi ni usiku mama yangu. Usiku mnene huu. Unakwenda wapi mimi nifahamu? Kama mimi nimekuwa hapa kama mlinzi.
Wewe umewekwa hapa kama mlinzi. Basi endelea na kazi yako ya ulinzi. Kuhusu mimi kuingia kutoka, wewe hayakuhusu.
Sasa ngoja nikwambie mama yangu, mimi sijawekwa hapa kwa ulinzi wa kumlinda mwizi au kibaka. Mimi nimeweka hapa ulinzi kwa sababu yako wewe mama yangu. Yaani unapokwenda lazima nijue mwanaume hapa asiingie. Mimi mama nakutana na mitihani mikubwa hapa, wewe hujui. Mimi natamani kulala mama. Kuna muda nakutana na vitu vya ajabu. Nimekaa hapa naangalia angani, nakuta treni SGR inapita hapa kama Keti. Kuku kuna wengine wanapita hadi kuku hapo, kuna muda wanapita hadi kuku hapo na vifaranga wake. Mabata madogo madogo yanaogelea hapo juu. Usione kama sipendi kupumzika mama. Nalinda penzi la baba yangu mzazi. Sasa hizi unaniambia unatoka wapi mama yangu unakwenda?
Sikia mwanangu kipenzi. Naomba wewe ukae hapo, tulia.
Ah mama, hapo mimi siwezi kukaa bwana. Hapo kukaliki.
Kwaona pingana na mama yako, si ndio eh?
Mimi lazima tupingane mama, kwa sababu gani? Mimi nimewekwa kama security guard.
Sasa hapa mimi natoka na akija wewe baba yako mwambie chochote unachojisikia wewe.
Mama hapa bwana utoki bwana hapa. Mimi nakusomea hata unamba, unaelewa bwana? Mimi hapa nakutolea namba bwana. Hapa uondoki saa hizi bwana. Mimi usione kama nimekaa hapa, labda magodoro nimeweka maji. Mimi nimekaa hapa kwa sababu ya ulinzi. Yaani hapa uondoki popote. Mimi nakutolea namba. Rudi ndani bwana. Rudi ndani sasa hivi nitakubadilisha. Rudi ndani mama. Wewe mama wangu mdogo nakuomba rudi ndani. Usirudishe jela, rudi ndani. Usinifanye kaangalia video jela mimi. Rudi ndani. Haujui? Wewe unaona kama tunakaa hapa tunapenda sisi. Mbona mmea hajakaa hapa? Watu wanalipwa kwa kazi ya kukaa nje tu. Mimi nalipwa nini hapa? Mshahara tonge. Wewe vipi bwana? Unanichukulia unaniweza au inakuwaje? Mimi ningekusomea unamba leo. Leo ningekuletea utemeke leo. Unaweza ukaondoka hapa, mimi nipo hapa. Wewe unachukulia poa tu. Wewe upo ndani huko. Mimi niko nje. Mambo ya nje naona mimi. Wewe ushakuwa una paka wa blue wewe. Paka wa blue, macho mekundu. Wewe unachukulia fresh tu. Na leo ningekusomea namba leo. Hapa sio wachekea sisi.
Sasa unalia mke wangu, usemi unikaribishi ndani. Shida nini? My love. Nalia nini?
Wewe mwenyewe unaona saa unaniwekea mimi walinzi humu ndani. Unaona mwanao Galasa alichokuwa anataka kunifanyia?
Kafanyaje Garasa? Kafanyaje Garasa? Mbona wanangu wana adabu tu nzuri, kakufanyaje?
Hiyo ndio adabu uliwafunza wanao.
Ipi?
Hiyo si adabu unaosema wewe kwa wanao, si ndio? Galasa jana. Galasa mwana.
Ah, jamani kisoseji, sema mpenzi, shida nini unanichanganya? Garasa kafanyaje?
MKOJANI mume wangu. Galasa mimi jana alikuwa anataka kunibaka.
Hey, wewe.
Mimi natoka nje namwambia Galasa, usivute bangi, maana huko ndani nasikia harufu ya mibangi tu. Mimi natoka nje namuona anavuta bangi. Namwambia hiyo bangi acha mbaya mwanangu. Galasa anaanza kunivamia, anaanza kunishika manyonyo.
Bastard! Bastard!
Kweli ulimbo na ulimbombo, yani huyu mzee. Mbona hapa kafika kisiwa cha burudani? Galasa una lako baba. Umeatimba.
Usikatae bwana.
Mimi baba, nakuhakikishia kabisa wewe ni babangu mzazi. Na yule ni kama mamangu mzazi tu sababu umeshatembea naye. Mimi siwezi kutembea naye baba, mimi ananisingizia tu.
Sio kutembea naye, mimi nimemuoa kabisa kwa sheria. Unavyosema nimetembea naye yule kama mchepuko, nimeoa kabisa yule. Sasa wewe haiwezekani akusingizie kwa uzuri gani? Yaani una uhandsome gani wa kunishinda kwamba labda kavutiwa kwako, kakupenda kwamba hadi anashindwa kujizuia anakusingizia?
Sina maana kunisingizia kwa sababu mzuri au vipi. Kanisingizia basi sijui sababu yake ni nini mpaka kunisingizia mimi.
Wewe unamtaka mamako kweli mwanangu, umekosa adabu kiasi hicho.
Baba.
Unanifanyia vitu vya ajabu. Alafu wewe sikia, wewe ujue mwanangu akukuzaa. Ukifanya kosa na kujua, kuna siku ulikula firigisi hapa. Unaulizwa, unabarika barika macho, unatoa majibu hayaeleweki, na ulichokifanya siku ile na leo ni hivyo hivyo. Unabarika barika, yani utulii, macho yako hayapoi hivi, yanakuwa kama macho ya paka, yani ukae kwa kutulia. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa baba unamwamini mama mimi nimetaka kumbaka kweli baba?
Umetaka kumbaka mtoto watu hawezi kulia yule, ana machozi ya karibu.
Kwa nini usinisikize na mimi unamsikiza yule, tunasikiza upande mmoja babangu. Mimi si mwanao.
Sinajua tabia zako.
Kwa hiyo mimi nataka kumbaka. Kwa nini umeniweka pale kama unajua tabia zangu?
Kwa sababu niliamini kwamba utaniheshimu, lakini umekuwa sasa hivi uniheshimu hata babako.
Mimi nilikuwa naamini wewe ndio mzee wangu, ndio mtetezi wangu mimi. Kwa hili ninalopitia mimi, lakini wewe leo unanikandamiza mimi kwa sababu mama eti mimi kakwambia wewe, naona muamini mwanamke, si ndio?
Yaani mimi niwe mtetezi wako katika vitu vya kipumbavu? Hapo wenyewe shukuru Mungu ili jambo umelifanya kwa mie babako. Ingekuwa ni kwa mtu mwingine kaoa kijana mke chake kidogodogo cha 2000, we unataka kukibaka, hawajakuteka hapo, hujapachuliwa hiyo. Hawajakupachua watu.
Father, mimi nakuheshimu bwana.
Wewe usiniambie hivyo, mimi nitakutandika sasa hivi.
Father, mimi nakuheshimu.
Nitakupiga sasa hivi, usiniambie ujinga wako. Wewe umepata hasara baba kijana, hapa ridi tupigane basi. Haya, tupigane, haya kaona nishima, tupigane basi. Wewe vipi bwana? Unakuwa una adabu. Unaambiwa alafu unakoroma, unaniwekea madevu hivi. Usiniwekee madevu hivi, nitakupiga hapa kibadanji nikutoe roho mimi. Iwe mwanzo na mwisho. Usikanyage pale. Usiende pale kwa mamako, usiende nasema.
Sawa, mimi siendi.
Wewe endelea na mitikasi yako, utakutoa nyumbani kwa ugali wa shikamoo.
Ila unakosea.
Wewe unapatia nini hapo?
Mimi nakuelekeza mzee wangu, unakosea.
Usinyoshe kidole, shika adabu yako, usinyoshe kidole mimi wewe. Wewe vipi wewe?
Mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Wewe usininyoshe kidole, unaniheshimu kitu gani sasa hapo?
Ingekuwa sio mzee wangu mimi nishapigana saa hizi.
Baridi tupigane basi. Tupigane kidogo. Yaani wewe tukibwaga hapo ukipigwa, ndio kesho nikikwambia hiki staki staki utaacha.
Hamna.
Toka hapa. Toka hapa bana. Hebu ondoka bana wewe bana. Na usikanyage kule kwa bi mdogo, usikanyage. Mtoto mjinga kweli huyu. Yeye ndio mtoto wa kwanza. Badala uwe karibu benebene na baba yako, unataka tena hapo hapo alipopenda baba yako na unapapenda hapo hapo. Da. Yaani mpaka nataka kukufuru. Bora angekuwa wa kike huyu ningekuwa nishachukua mahari huyu. Oya.
Ah. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Ah, ulale mzee.
Mtalalaje nakuja kuhakikisha linda liko salama. Na wewe pia hulali, kazi nzuri hongera.
Asante babangu. Sasa mimi nitakupinga wewe mzee wangu.
Unajua nini? Hii ni kazi ya kiaskari. Kwa hiyo ni babaye lazima nihakikishe mnamlinda vipi mama yenu.
Ondoa shaka mzee wangu, kapumzike. Hebu niamini basi.
No, sio kukuamini tu, ni kwamba lazima nionyeshe upendo kwa mama yenu. Alafu hivi unajua huyo anampenda kuliko mama yako mzazi?
Ah, sasa mzee hapo nakosea.
Mlinde, mlinde. Si unaona silali, nahangaika usiku na mchana kuhakikisha mke wangu yuko mikono salama.
Tumeanza vizuri nataka kuharibu.
Mlinde bwana, nitaingia huko. Haya, endelea na kazi eh.
Sana nimekuelewa baba.
Yupo ndani.
Anatokaje lakini na mimi niko hapa.
Haya mwanangu. Nakupenda baba. Babako huyo naanguka. Huyo.
Mzee kaanza vizuri nataka kumaliza vibaya. Mimi nimekubali, nimekuheshimu mzee wangu. Sio niambie hivyo, mamangu mimi nampenda kuliko hata huyo kikaragosi hapa ndani. Basi tu yani. Vitu vingine hivi tunalazimisha tu, tukikataa tunapata laana. Mama, vipi usiku?
Yaani unawezaje kukaa hapa nje kuna baridi? Ah!
Sasa hiyo yeye kuhusu, mimi ni kazi yangu, najua changamoto zake na nazimudu. Naomba urudi ndani ukapumzike mama.
Hamna. Unajua wewe mwanangu. Alafu mimi nakupenda sana mwanangu. Sitaki uteseke. Hapa nje kuna baridi. Wewe angalia juu kama vile kuna ukungu, kama vile tuko sijui nchi gani.
Ingia ndani ukalale mwanangu.
Alafu nisikilize kitu kimoja. Hiyo mama yenyewe anakuita kwa sababu mimi nashurutishwa na mzee nikuite hivyo. Usinichukulie mimi laini kihivyo. Sio kama nakukubali sana na nakaa hapa nje usiku huu, sio kama napenda sana. Ni kwa sababu mimi namheshimu mzee wangu na sitaki kupata laana za ukubwani. Naomba rudi ndani kapumzike. Tafadhali sana, nakuheshimu, jiheshimu. Nenda ndani. Sawa, kama huruma nanihurumia mzee wangu, lakini anajua kwa sababu gani mimi niko hapa. Naomba rudi ndani tafadhali.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Hapa nje kuna baridi. Ingia ndani, nyumba hii kubwa.
Hebu toa mkono wako hapo. Unajiheshimu au wale wale?
Hivi unajikuta nani labda? Ulivyokuwa umeumbwa huo urefu unajikuta kama vile yani jitu la ajabu. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mimi unitishi wala hata unibabaishi. Wewe si hutaki kuingia ndani? Si hutaki kuingia humu ndani? Sasa subiri babako kesho akija, namwambia kila kitu kuhusu.
Kuhusu?
Mbona unashtuka? Wewe si mtoto wa kiume? Wewe si bouncer? Kuhusu
Yaani kwamba una maana gani yani?
yaani kama utagoma kuingia humu ndani, akija babako kesho namwambia kila kitu kwamba wewe unanitaka mimi kimapenzi, afu mimi ni mama yako.
Hivi una akili wewe? Lini mimi nimekutamkia habari kama hizo? Unajielewa unachozungumza?
Najielewa, na ndio maana nimekwambia chagua, unaingia ndani au mimi babako kesho akija nimwambie unataka kimapenzi.
Lakini vitu vya sio hivyo bwana. Mbona unataka kuniharibia kwa mzee wakati mimi sina mama hiyo kabisa ndugu yangu? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini mimi?
Hivi ananichukuliaje huyu? Mimi nina kosa gani sasa hapa? Kosa langu kukubali kumlinda. Yaani namlinda alafu naingia kwenye lawama hizi, tena namlinda bila mshahara. Haya poa, nimeenda kumlinda. Sasa nimemkosea nini mimi yule mwanamke? Yaani mwisho wa siku mimi naonekana mbaya, eti namtaka yule mwanamke. Mimi namtaka yule mwanamke. Ah, mimi sikubali. Lazima nimfuate akaniambie ukweli, kwa nini kaamua kunisingizia? Hii kwa nini? Siwezi kukubali. Lazima nimuulize maswali. Lazima nimhoji kwa nini kaamua kunisingizia. Ah, lazima nijue. Ah, mimi naenda bwana, mimi namfuata. Mimi namfuata bwana.
Mamdogo. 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 Anaweza kawa. Ngoja anaweza kawa uani.
Usiniangushe. Wewe nishushe bwana. Bwana.
Hebu tupe.
Mbembe, kwa nini umetembea na mke wa baba? Eh? Kwa nini umetembea na mke wa baba? Wewe kumbe mshenzi sana wewe. Ina maana hujui kama yule babako?
Tena ni baba yetu mzazi. Unaenda kutoka na mama kweli? Afu angalia sana. Hivi tu babangu, unajua kisa baba kama ana tatizo unamfahamu. Je, hii akijua inakuwaje? Umekosea Mbembe.
Galasa, binafsi najua nimekosea. Najua nimekosea pakubwa sana ndugu yangu. Lakini haikuwa dhamira yangu ndugu yangu. Mimi sijadhamiria kutoka na mke wa baba. Tafadhali sana naomba nielewe. Wewe ndo hakunielewa mimi kwa sababu najua kabisa kwa mzee siwezi kueleweka. Wewe nielewe mimi ndugu yangu. Yule mwanamke kanilazimisha mimi kufanya yale na kaniambia nisingefanya vile angenishtaki kwa baba kwa mimi namtaka.
Ina maana Mbembe, umri wako wewe akushawishi yule mtoto mdogo? Aya, leo hii mimi naenda kumwambia baba. Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Naenda kumwambia mzee. Wewe unasemaje?
Wewe unajielewa unachokizungumza mzee wangu wewe?
Asijielewi. Basi sawa.
Oya, oya, sikia mwanangu.
Mbembe, Mbembe unanikunja.
Wewe nisikilize. Oya nisikilize Galasa.
Unanikunja mdogo wangu.
Nisikilize ndugu yangu.
Dogo.
Hunijui upande wangu wa pili. Ukimwambia baba katika hili swala, utaniona mimi mbaya.
Umekuwa eh?
Nakwambia hivi.
Dogo umekuwa eh?
Nakwambia hivi. Kama ukimwambia baba utanichukia wewe.
Mbembe.
Ha? Nye mnapigana. Ha! Jamani,
Hey, baba, hey. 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 Ah.
ujinga! Mnagombana mwenyewe nikiwa niko hai.
Hey, baba, baba.
Mkipiga kelele nafuta. Mkipiga kelele nafuta, tunaanza upya. Ni wapumbavu nini? Mnaacha kupigania maisha, mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Nafuta, anapiga kelele nafuta. Mtaweza kuja kunilea nyie? Yaani hapa mnataka niamini ule msemo wa kwamba unaweza ukazaa watoto 10 na ukawalea kwa shida na raha, lakini hao watoto 10 kuhudumia wazazi wawili wanashindwa. Jamani, utaua. Inuka juu. Wazee, nini nimeonea au? Nimekuonea, nimekuonea. Nimeonea. Sinaongea na wewe, nimekuonea. Wewe umekuonea. Kama unataka tubwage, tubwage, nimekuonea wewe. Nimekuonea, nimekuonea. Ajikataeni, ondokeni hapa. Ondokeni, mnapigana bila sababu. Ondoka! Oya, ondoka. Usiniangalie kibesi, ondoka hapa.
Soseji. Mamdogo, soseji.
Shwari bro.
Karibu ndani.
Poa, nipo ndani.
Naomba nijibu maswali yangu kama nitakavyokuuliza. Unaweza kunielezea huyu hapa ni nani huyu?
Kwani wewe ni kama nani unaniuliza maswali hayo?
Kisoseji, tafadhali sana nakwambia kitu kimoja. Naomba nijibu kama nitakavyokuuliza. Uliomuingiza ndani ni nani?
Huyu nilomuingiza ndani ni mgeni wangu mimi, wewe hakuhusu.
Hivi unajisahau eh? Unajisahau eh? Unajisahau aliyokuweka humu ni babangu na mimi hapa na mahusiano na wewe. Unajisahau hilo eh? Unajitoa akili eh? Unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje mimi wewe? Unaona mimi dhaifu eh?
Wewe una mahusiano na mimi wewe? Umesema aloniweka humu ni baba yako. Mimi ni nani? Aliyeniweka humu ndani ni baba yako, na mimi ndo mama yako, usingizi wa baba yako. Sawa?
Wewe usiniambie hivyo mimi wewe. Ungekuwa unalitambua hilo usingenishawishi kufanya yale ambayo nimeyafanya. Sasa mimi nimeyafanya hayo nimenogewa. Nakwambia hivi, tutakosana katika hilo. Mimi sichezewi mimi. Hisia zangu mimi hazichezewi ovyo ovyo. Nakwambia kitu kimoja, naomba unielewe. Yaani utaniona mbaya mimi.
Usinitishie maisha tena, usijaribu tena kunitishia mimi maisha. Na ukiendelea na huo upumbavu wako, nitamwambia baba yako.
Hivi mtoto unanichukuliaje mimi wewe? Hivi watoto 2000 mna akili gani nyie? Yaani hadi sasa mimi siko sawa na familia yangu kwa sababu yako, alafu unakuja kunieleza habari za kipumbavu mimi? Acha utoto. Mimi nitakufanya kitu kibaya nakwambia. Naomba niambie uliomuelekeza nani ni nani?
Wewe, narudia tena, usije ukasubutu kunyanyua kinywa chako na kunitishia mimi maisha. Ukirudia, ukirudia kijana, nitamwambia baba yako kwamba unanisumbua.
Kisoseji. Okay, fine. Wewe si mjanja.
Galasa,
Naam mama.
mimi ni nani kwako?
Sasa mama, hilo swali gani la kuniuliza? Si unafahamika kama yeye ni mama?
Mimi ni mama yako eh?
Hey.
Yaani ninavyoona siwaelewi kabisa. Mimi ni mama yenu na nimewazaa watoto watatu. Wote wamelala kwenye tumbo langu hili. Lakini haya mambo yanayoendelea mimi siwaelewi. Wewe ukiwa kama kaka, una mdogo wako na una dada yako. Kitendo kilichotokea hapa, kuadhibiwa mbele ya dada yenu na mimi nipo, sijakipenda kabisa. Si unanielewa? Tatizo kubwa ni nini mpaka mmeadhibiwa? Mmefanya nini?
Mbona hamna shida mama?
Sasa Galasa, na wewe si useme mnagombania nini wewe na kaka Mbembe?
Alafu wewe kuwa na adabu, unasikia wewe? Mimi mkubwa wako wewe.
Ala.
Kuwa na adabu wewe.
Hebu kelele. Kwani anauliza ujinga huyo? Kitendo kilichotokea pale mimi sijakipenda. Maana dada yenu anakuza. Kwa nini usemi? Kwa nini mmepigwa na baba yenu? Mnapigania nini na mnachogombea nini na ndugu yako? Unaona imepanda kichwani sasa. Nataka leo uniambie sababu gani imefanya mpigane na ndugu yako? We ni mkubwa. Kwa nini mmepigana?
Kwa nataka ujue mimi nilichopigana yule bwana.
Na ndio maana nimekuuliza kwa nini mmepigana na ndugu yako? Kitendo kilichotokea hapa mimi sijapenda. Mnamuonyesha nini ndugu yenu? Mnaadhibiwa hapa mbele yake. Kwa nini mmepigana na ndugu yako? Hutaki kusema eh? Sasa nakupa dakika hizi mbili. Usiposema hili jambo leo utanijua mimi nani. Unadhani unanifahamu vizuri. Wewe ni mkubwa. Kwa nini mmepigana?
Sawa mama.
Galasa. Usiniambie kuwa umeshamwambia mama kila kitu kinachoendelea. Narudia tena. Kwa ushamwambia mama kila kitu ambacho kimetokea, sio?
Kwa nini umeonaje?
Kaniambia nini? Eh?
Fresh.
Nyie mnamuelewa huyu?
Kuna nini wewe?
Achana naye mama.
Niambie. Mbembe. Haya, kuna nini? Huyu nimemuuliza hajaniambia. Haya, niambie wewe. Kwa nini umepigana na kakako?
Njoo tuongee kidogo sawa sawa.
Vipi hao watu wa masuala ya jeneza, sijui mambo ya vyakula, maana msiba unajua nimekupa wewe huu.
Sawa, sawa. Sawa. Kila kitu kinaenda sawa. Mimi nimekuita huku na jambo moja nataka niongee na wewe. Kwanza ni kuendelea kukupa pole kwa sababu msiba ni mzito sana. Sio, umeelewa? Hata ulivyonipigia simu mimi binafsi nilistuka. Umeona? Lakini nimekuja hapa msibani ndugu yangu kuja kupambana na wewe. Niko pamoja na wewe. Najua unapitia kipindi kigumu. Mtu akikuangalia tu kawaida anaona kabisa wewe hauko sawa.
Sipo sawa.
Ni kweli. Sasa wewe taratibu umepanga tuzike saa ngapi?
Hapa mimi kuna mtu ananiletea debe la mahindi. Akija hapa kuna mtu ananiletea mahindi, nataka nipike kande.
Mama ni mahindi ya nini sasa kwanza?
Yaani ni kande watu wale wakazike. Nadhani kwenye saa 7, saa 8. Kafika huyo mahindi.
Baba. Baba.
Eh?
Samanini.
Ndio.
Kuna watu wamekuja pale wamejitambulisha kwamba wao ni maaskari. Wanakuhitaji baba, anasema kwa sababu ya mahojiano.
Mahojiano na mie? Si wakuje wewe ndo mtoto mkubwa hapa.
Wewe ni mhusika. Kwa nini tukio wewe ni mhusika? Lazima ujue kwamba hii ni police case. Lazima kuhitaji wewe. Mwambie anakuja, naongea naye kidogo tu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya. Wala hawezi kukimbia. Niko naye, hawezi kukimbia. Wewe nenda tu. Ndugu yangu, hili ni janga. Na siku zote Waswahili wanasema kila mchuma janga hula na nani?
Kwa
Wakwe zake. Wale waliokuja pale wale ni maaskari. Lazima wakakuhoji wewe. Umeona ule tolu mwenye mustache yule?
ni yule.
Pale ukimsearch mfukoni ana mshumaa, ana prize. Pia ana kile kistiki kirefu kama cha mshikaki. Si umesikia? Lazima wakafanye mahojiano na wewe. Na kwenye mahojiano na wewe kule lazima kuna ofisi yao, kuna chumba wenyewe wanaita gereji hicho. Kuna kiti kimechomolewa chini ambacho hakisogei chochote, ni kiti cha chuma. Lakini kuna sehemu imetobolewa. Unakaa pale na ina kuandaa kisaikolojia, lazima uelewe kwamba vitu gani ndio kutana navyo. Unafungwa huku kama pingu misi kiko pale pale, huko kuruki. Unapigwa na huku na miguuni pia unapigwa. Na huko mtupu unakaa. Chini kule wanawasha kimshumaa. Hapa pembeni kuna jiko la mkaa ambao ile kile kispoku wanakieka mle. Wanaanza kufanya mahojiano na wewe. Sasa yako mawili. Ukizungumza ukweli wanajua wanadanganya, ukidanganya wanajua wanadanganya. Lazima kuadhibu kidogo. Kile kispoku kinawekwa kikipata moto kwa chekundu, kishakuwa chekundu kuna mtu anakichomoa. Anainama chini uvunguni ambako kule kuna mshumaa na wewe mwenyewe ulivyo. Kuna vitu anavipiga. Hiyo uruki.
Sasa uko chini wanamulika nini na wakati huo mimi niko mtupu?
Sasa ndio utajua. Ni hao tu uzungumze ukweli kwamba hivi vifo vimetokea tokeaje? Si ndio? Kwa sababu wewe aliyekufa si yule kitoto cha 2000 mke wako. Na yule mwingine aliyekufa sijui na Aliyochoma wenzake kisu si nani? Si mtoto wako wewe Mbembe, naye mwenyewe akajifanya kujichoma kisu.
Mwanangu
Sasa wewe bado una sehemu ya kujibu. Mimi ndugu yangu nikushauri, na nilishakushauri sana siku za nyuma kwamba hivi vitoto vya 2000 sio vya kuvifatiza, na hii imeharibu sana jamii yetu. Vitoto vya 2000 vimeharibu sana ndoa za watu. Umri wako wewe ulikuwa ufai kabisa kuoa mtoto kama yule pale, kwa sababu ukiangalia tu mtoto yule na mwanao wewe umri wanalingana kweli?
Yule mwanangu kazaliwa 99 hivi.
Sasa umeona ndugu yangu, eh? Hapo ulipo umri wako na umri wangu tutakuwa tupate wazee wenzetu, at least tumewapita miaka miwili au wao wametupita miaka miwili au mmoja, ambaye anajua kabisa ukikoa hapa anajua kwamba presha yako ikoje, akupe vidonge vya aina gani vya kutuliza maumivu. Umekwenda kuoa mtoto mdogo kabisa wa 2000, unamwacha mkeo ambao umeanza naye maisha, mke wako mkubwa tu, mmezaa na watoto wakubwa, unamwacha mke ujue hii utoki. Nakwambia kabisa hii utoki, hii unanyoa.
Halo we. Tukufuate au? Nauliza tukufuate?
Nenda kaongea.
Namalizia maongezi bwana Mustachi bwana.
Unatudharau sio?
Hapana.
Fanya haraka uje.
Hapana mkubwa.
Sikia, nenda.
Haraka.
Jambo jambo ufande.
Nenda, acha kujitia uchizi, umesikia? Watakufuata na kupiga makofi mbele ya familia, watakudhalilisha. Nenda ndugu yangu.
Au mkimbie niruke hapa.
Wanabunduki watakutungua bure, nakwambia ndugu yangu. Sawa? Na wale ukichelewa na kupiga makofi mbele ya familia yako, watakudhalilisha.
Bwana itaonana basi bwana.
Hii utaonana wapi nije kukutizama?
Bwana uje kutizama bwana. Sikia kuna ndizi zangu pale. Zikiwa ndio tena wapi?
Mungu. Yaani kauli ya vitoto vya 2000 ilaaniwe. Haina afya kwenye taifa letu. Nampoteza rafiki yangu hivi hivi.